Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu katika kapu la habari. Leo utakuwa nami Abdurrahim Salum Japan nitakuletea habari za kitaifa, na hapo baadaye nitakujuza tutakuwa na nani katika habari za kimataifa. Lakini kabla yote, mtazamaji, tuanze na muhtasari wa yale nitakayokuwasilishia siku hii ya leo. Watoto yatima na wanaoishi kwenye mazingira magumu wanaohudumiwa na JAI tawi la Ukonga waomba kushikwa mkono kuwasaidia mahitaji ya shule. Manispaa ya Kigoma Ujiji yajipanga kukabiliana na ongezeko la wanafunzi watakaojiunga na elimu ya sekondari mwaka 2027. Na katika habari za kimataifa, RSF yazidisha mashambulizi yake maeneo ya Abu Qamra na Ombro katika jimbo la Darfur kaskazini magharibi mwa Sudan. Na mtazamaji, kabla ya kulianza kapu la habari kitaifa, nikukumbushe pamoja na kupatikana kupitia kisimbuzi cha Azam, tunapatikana pia kupitia mtandao wa YouTube ambapo utaandika Mahaasin TV Official Channel, utaweza kuvinjari vipindi mbalimbali likiwemo kapu la habari, lakini pia tunapatikana kupitia Azam Max. Tulianze kapu la habari kitaifa tukianzia huko jijini Dar es Salaam. Watoto yatima wanaoishi kwenye mazingira magumu wanaotaraji kujiunga na elimu ya kidato cha kwanza mwezi Januari 2026 wanaohudumiwa na taasisi ya tabia za Kiislamu JAI katika kata ya Ukonga jijini Dar es Salaam wamewaomba wadau wa elimu kuwashika mkono kuwawezesha mahitaji mbalimbali ya shule. Taarifa yake Bi Aisha Mpatila inasimuliwa hapa studio naye Rajab Shaban Matuga.
Wakati ambao wazazi na walezi kote nchini wakijiandaa kwa mahitaji mbalimbali ya shule kwa watoto wao, lakini hali ni tofauti kwa watoto hawa yatima na wale wanaoishi kwenye mazingira magumu.
Nimefaulu shule ya sekondari inayoitwa Juhudi Kutwa. Sina madaftari, sina uniform, sina soksi, sina viatu na hela nyingine ya kuanzia shule. Nilikuwa naomba msaada wenu.
Kwa mtu mwenye uwezo, mwenye chochote kile, mwenye daftari, mwenye kalamu, mwenye penseli, mwenye kifutio, chochote kile Mungu alichomjalia, naomba mnisaidie.
Kwa hiyo wazazi wenye uwezo, naomba mnisaidie madaftari, mabegi, uniform, hata pesa za kutusaidia.
Ndugu wazazi, tulikuwa tunawaomba vifaa vya kusaidia tumalize masomo yetu. Kwa chochote ulichobarikiwa na Mungu tunakuwaomba.
Mlezi wa watoto hao na mratibu wa JAI kituo cha Ukonga Bi Mwanapili Kesi Yahya amesema watoto hao wana uhitajio mkubwa wa kushikwa mkono kutoka kwa wadau wa maendeleo ikiwemo serikali ili kuhakikisha wanaanza masomo pindi shule zitakapofunguliwa mwezi Januari mwakani 2026.
Kwa kweli wengi wao wana mazingira magumu kweli kweli. Mpaka leo wengine hawajenda kusajiliwa shule kwa sababu tu mlezi ama mlezi hana 3,500 ya kwenda kumchukulia fomu. Hivyo basi tunaomba kama wadau, walezi, wahisani, wafadhili wote mtakaoguswa na jambo hili, tunaomba huruma zenu, tunaomba msaada wenu wa hali na mali, mwenye peni, mwenye daftari, mwenye uniform, mwenye soksi, chochote kile ambacho kitakuwa ni msaada wa kuingilia mtoto form 1, tunaomba msaada wenu.
Katika kupiga jeki watoto hao, wanachama wa JAI tawi la Ukonga wametoa msaada mbalimbali wa vifaa vya shule, wakiongeza sauti kwa jamii kuzidi kuwashika mkono.
Yule yeyote atakayeguswa na swala hili basi aweze kutusaidia Kuwapatia vifaa mbalimbali ambavyo vinahitajika katika shule za sekondari. Na sisi kama wanajai tunawaombea Mwenyezi Mungu awajalie wale wote ambao watakayeguswa na swala hili, tunaomba watusapoti ili tuweze kuona kwamba hawa watoto wanaingia darasa la form 1 na wanamaliza salama.
Kwa tunaomba sana ndugu zanguni, tujitahidi kuhakikisha kwamba watoto wetu hawa tuwakomboe, tuwaokoe ili ndoto zao isiweze kufifia. Tunaombeni mtukimbilie kwa ajili ya mahitaji haya ya watoto hawa wa shule mayatima, ili ndugu zanguni kesho waweze kuwa na furaha, na wewe Mwenyezi Mungu atakulipa hapa duniani na kesho akhera.
Namshukuru sana Bi Aisha Mpatila kwa taarifa hiyo kutokea huko jijini Dar es Salaam iliyosimuliwa hapa studio naye Rajab Shaban Matuga. Mtazamaji, tutoke jijini Dar es Salaam moja kwa moja tuelekee huko mkoani Kigoma ambako kufuatia kuanza kwa utekelezaji wa mtaala mpya wa elimu, halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma imeanza kujipanga namna ya kukabiliana na changamoto za upungufu wa miundombinu ya madarasa zinazotarajiwa kutokana na ongezeko la wanafunzi watakaojiunga na elimu ya sekondari ifikapo mwaka 2027. Taarifa zaidi na Emmanuel Matinde.
Kulingana na mtaala mpya wa elimu, mwaka 2027 kutakuwa na wanafunzi wa darasa la sita na darasa la saba watakaohitimu elimu ya msingi kwa wakati mmoja, hivyo kuzidisha mahitaji ya vyumba vya madarasa kwa ajili ya wanafunzi wa kidato cha kwanza. Kutokana na hali hiyo, mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji Kisena Mabuba amesema kwa kutumia maeneo finyu yaliyopo wanajenga shule mpya za sekondari za ghorofa na kwamba tayari hatua hiyo imeanza kwa shule za Mji Mwema, Burega na Kipampa.
Itakuwa kuna intake mbili ambazo zinaenda kuanza kidato cha kwanza. Kwa hiyo ukija kuliangalia kwa ujumla hivyo sasa utaona kwamba tutakuwa na uhaba mkubwa wa madarasa. Kwa hiyo kwa programu hizi ambazo tumeendelea kuzifanya, mtaona hapa kwamba hapa tumejenga orofa moja, lakini ukienda Burega tunajenga orofa tatu, ukienda Kipampa tunajenga orofa tatu, kwa sababu tu ya kuhakikisha kwamba hiki kinachokuja kutokea huko mbele basi tunaweza kuaccommodate katika maeneo haya madogo tulionayo.
Katika hatua nyingine, halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji imepokea fedha kiasi cha shilingi bilioni 2 kutoka serikali kuu kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya madarasa katika shule 13 za msingi na awali, zikiwemo shule mpya 4, hatua inayolenga kupunguza msongamano wa wanafunzi madarasani. Jackson Mtauka ni afisa elimu msingi manispaa ya Kigoma Ujiji.
Manispaa ya Kigoma ina shule za msingi 47. Tunao wanafunzi 51,892. Tulikuwa na upungufu wa madarasa 596. Kwa hiyo ujio wa fedha hizi kwa kiasi kikubwa sana utapunguza changamoto ya mrundikano wa wanafunzi ambao ulikuwepo hapo awali.
Mradi huu una manufaa makubwa sana kwa jamii hii hapa ya Buhanda. Miongoni mwa manufaa, shule hii, shule ya msingi iliyopo katika kata hii ya Buhanda ipo wa takribani umbali wa kilomita zaidi ya 6 kuelekea shule ya msingi Mwasenga. Wanafunzi wanaoishi maeneo haya wamekuwa wakivuka barabara kuu ili kuifuata hiyo shule iliyopo huko Mwasenga, ambapo kumekuwa kukitokea ajali nyingi sana za watoto na kusababisha vifo, ulemavu kwa watoto wadogo. Hivyo serikali imefanya vizuri sana kuweka ujenzi huu.
Mmoja wa wakazi wa manispaa ya Kigoma Ujiji, Musa Julius Kasoma, amepongeza serikali kwa ujenzi wa shule na kushauri kuwa elimu itakayotolewa iendane na ubora wa miundombinu ya shule zinazojengwa hivi sasa.
Ni ujenzi bora kwa maana miundombinu yote muhimu hasa ya kielimu iko vizuri. Kwa maana hiyo nampongeza sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kuweka nguvu hasa kwenye upande wa sekta ya shule. Hivyo viongozi wengine wawe wana miono mikubwa sana na kushirikiana na rais ili kusudi elimu inayotolewa iwe ni bora.
Namshukuru sana Emmanuel Matinde kwa taarifa hiyo kutokea huko mkoani Kigoma. Mtazamaji, kwa taarifa hiyo moja kwa moja inatufanya hivi sasa tuelekee huko mkoani Tanga ambako serikali imethibitisha ulipaji wa fidia takribani shilingi bilioni 35 kwa wananchi waliopisha mradi wa uchimbaji madini tembo katika wilaya ya Pangani mkoani Tanga ili kupisha shughuli za uchimbaji katika maeneo hayo. Taarifa zaidi naye Nuhu Stima.
Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa mkoa wa Tanga Balozi Dr. Batilda Burian baada ya kufanya ziara ya kusikiliza kero za wananchi wa kijiji cha Mzambarauni kilichopo wilaya ya Pangani, akisema zoezi lililobaki ni tathmini ya maeneo yaliyoguswa na mradi huo ili kupatiwa fidia zao.
Awali mradi ulikuwa uchukue eneo kubwa zaidi, lakini baadaye kuona kwamba kuna baadhi ya maeneo barabara kuu ya Tanga Pangani Saadani mpaka Bagamoyo inapita, ikaonekana sio vizuri mradi kula sehemu ya barabara. Kwa hivyo kuna sehemu ambazo ilibidi mradi ukapunguzwa kidogo, lakini wenzetu wa Nyati tumekuja nao, wameweza kuwaeleza mchakato mzima kwamba fedha zipo. Kilichochelewa ni mthamini wa serikali kuweza kujiridhisha na yeye kwa maana ya kiasi kilichotengwa, lakini vile vile kwa maeneo yaliyopimwa.
Aidha, Balozi Dr. Batilda Burian ameagiza timu ya kufanya tathmini kutoka kwenye ofisi yake ili kuharakisha zoezi la ulipaji fidia kwa wananchi mapema mwanzoni mwa mwaka 2026.
Zoezi litaenda kwa haraka zaidi, na mwanzoni tu mwa mwaka baada ya kupata kibali na sahihi ya mthamini wa serikali, basi zoezi litakamilika kwa sababu fedha wenyewe za kulipa zipo, na pia kuona kwamba wale ambao hawatapata fidia wajue kwamba kuna miradi mingi inakuja, lakini kuna wawekezaji pia watataka kupata maeneo ya kuweka petrol station, watataka kupata maeneo kwa ajili ya uwekezaji mwingine wa viwanda na kadhalika. Kwa hivyo wasife moyo kwa wale ambao mradi utakuwa umewatoa kwa sababu tu ya kulinda maeneo ya kimkakati, hasa maeneo ya miundombinu ya barabara.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kampuni ya Nyati inayotekeleza mradi wa uchimbaji madini Tembo katika wilaya ya Pangani, Mhandisi Heri Gombero, amesema mradi huo unaleta manufaa makubwa hususan katika ujenzi wa miundombinu mbalimbali na kukuza pato la taifa.
Mradi huu umeshaanza eneo la Staabu, sasa hivi tuko katika kusimika mitambo na navyoona ni kwamba mradi huu utaongeza pato la wananchi wa Pangani, Tanga na Tanzania kwa jumla kutokana na kuweza kulipa zile ule tunaita mrabaa royalties kwa serikali. Utaona kwa sasa tu tumeweza kuijenga shule ya Staabu. Ukiangalia kama utapita, utafanikiwa kuipita, ni shule ambayo ni shule bora kuliko shule yote sasa hivi katika mkoa wetu wa Tanga. Ni shule ya msingi ambayo ni nzuri, na tumeshauriwa pia tuweze kuwapatia gari la usafiri kwa vijana ambao wanakaa mbali na eneo hili, rahisi kuja shuleni na kurudi nyumbani.
Namshukran sana Nuhu Stima kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutokea huko mkoani Tanga. Mtazamaji, hivi sasa tuelekee huko mkoani Morogoro ambako mkuu wa wilaya ya Gairo Jafar Kubecha amewaonya baadhi ya watu wanaojishughulisha na shughuli za uchimbaji madini katika vyanzo vya maji bila ya kuwa na vibali kutoka kwenye mamlaka husika kuacha mara moja tabia hiyo inayohatarisha usalama wa watumiaji wa vyanzo hivyo. Taarifa zaidi naye Zuberi Mgaya.
Onyo hilo amelitoa wakati akizungumza na wananchi wa kijiji cha Njungwa, kata ya Mandege iliyopo tarafa ya Nongwe, akiwataka kuzingatia sheria kutoka kwa mamlaka husika ili kuendelea kulinda na kutunza mazingira na vyanzo vya maji.
Nataka nikuambia na kuasisitiza ni swala la utunzaji wa mazingira. Utunzaji wa mazingira ni jambo la muhimu sana. Wako watu walikwenda wakachafua vyanzo vyetu vya maji, wanaojiita ni wachimbaji wa madini. Ili uchimbe madini lazima uwe na leseni ya uchimbaji. Niwaombe sana tusivunje sheria. Yeyote yule anayetaka kufanya shughuli za madini ni lazima ahakikishe ana kibali cha uchimbaji. Na ziko sheria zinazotutaka tunapochimba madini ni mambo gani tunatakiwa tuepukane nayo, ikiwemo kuto kuchafua vyanzo vya maji. Kwa hiyo ninawaomba na kuasisitiza tuache uharibifu wa vyanzo vya maji kwa shughuli za uchimbaji.
Aidha, DC Kubecha amezitaka mamlaka zinazohusika na utunzaji wa mazingira kushirikiana na serikali za vijiji ili kuwachukulia hatua kali za kisheria wote watakaobainika kukiuka sheria zilizowekwa kwa ajili ya kutunza mazingira.
Watu wa madini mpo hapa, watu wa bonde mko hapa, pamoja na watu wa RUWASA mkishirikiana na serikali za vijiji na kata, simamieni hili. Yeyote anayebainika anafanya shughuli kinyume na taratibu, hatua za kisheria zichukuliwe. Hakiwezekani serikali iko hapa, vyanzo vya maji vinaharibiwa, vyanzo vya maji vinachafuliwa, Serikali itakuwa ni serikali ya kambale. Sisi hatuwezi kuruhusu hilo. Ninawataka mara moja tuchukue hatua.
Katika hatua nyingine, DC Kubecha amewataka watendaji wote wa serikali kusikiliza na kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi ili kuendelea kutoa huduma bora kwa ustawi wa maendeleo ya taifa.
Mpo huku kama watendaji, lengo lenu ni kusaidia kurahisisha utoaji wa huduma kwa wananchi. Tumeelewana? Ndio maana nyinyi mpo. Hakuna aliyoko kimakosa, kila aliyoko ana sababu ya kuwepo. Na sababu kubwa tulionayo ni kuhudumia wananchi, kuwasikiliza na kuwahudumia. Tufanyeni hivi. Ndiyo rai ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Tuje tuwasikilize wananchi, tuwahudumie, tuwatatulie kero zao. Tumeelewana? Niwaombe sana wenzangu, tulifanye hivyo.
Namshukuru sana Zuberi Mgaya kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutokea huko mkoani Morogoro. Mtazamaji, tutoke mkoani Morogoro moja kwa moja tuelekee huko mkoani Katavi, tukiwa tunahitimisha kapu la habari kitaifa. Wafanyabiashara wa mifugo katika mnada wa Mpandanjia uliopo kijiji cha Kapalamsenga wilayani Tanganyika mkoani Katavi wametakiwa kushiriki kikamilifu katika zoezi linaloendelea la uchanjaji wa mifugo, wakisisitizwa ushirikiano wao ni muhimu kwa afya ya mifugo, usalama wa chakula na tija ya biashara. Hilal Sifuriame anakuja na masimulizi ya taarifa hii.
Halmashauri ya wilaya ya Tanganyika inaendelea kuwekeza katika kuboresha mazingira ya biashara ya mifugo ili kuinua uchumi wa wananchi na kuchochea maendeleo endelevu ya sekta ya mifugo. Moja ya hatua zilizochukuliwa ni pamoja na kutafuta eneo kubwa lenye miundombinu bora ili kurasimisha shughuli za minada, ikiwa ni sehemu ya mkakati wa kuongeza mapato ya serikali pamoja na kuwajengea mazingira bora ya kibiashara wafugaji na wafanyabiashara wa mifugo.
Mnada huu je, endeleeni kuja kuuza hapa wapata njia, sawa, ambao karibu tunataka turasimishe rasmi kabisa, sawa. Sasa hivi tuko kwenye bidii za kufanyaje, za kusajili moja kwa moja, kwa sababu kazi ya kusajili kazi ya halmashauri. Lakini wakati tunaendelea na hizo juhudi na kujenga miundombinu mingine, tunatakiwa sisi kama wafanya biashara na wauzaji hapa, ukileta ujue utafanyaje, utalipia, ni bei ya kawaida. Kama unaona kama hiyo bei itakuumiza, basi nafikiri wewe nenda kwenye minada rasmi.
Aidha, afisa huyo amewahimiza wafugaji kuhakikisha wanachanja mifugo yao kupitia zoezi linaloendelea la uchanjaji wa mifugo.
Lakini kuna swala lingine jamani, naomba niwaambie wafugaji wanatakiwa wachanje mifugo. Kuna zoezi rasmi litakuja, yaani utaingiza mnada mfugo yoyote kwenye mnada kama hajafanyaje, hajasajiliwa wala hajachanjwa, utaanza kuuziana kienyeji. Na minada yote tunaokuwa tunakuja sasa hivi tunakuja na dawa, tunachanja waliokuwepo mnadani wote wanachanjwa, ndio wanaingia.
Kupitia mkutano huo wa elimu, baadhi ya wafanyabiashara wa mifugo wametaka kufahamu taratibu mbalimbali ikiwemo kulipia ushuru wa mifugo kabla ya kuuzwa, wakielezwa taratibu mpya zitakazowekwa baada ya mnada kurasimishwa zitaondoa changamoto hizo na kila mfanyabiashara atalipia mifugo kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizowekwa.
Mtu akiwa anatoka nyumbani anakuja kuuza wa matumizi yani. Anakuja kuuza hapo akashindwa kuuza. Inabidi arudishe, nafanyaje hapo?
Nikwambie kitu kimoja, minada yote midogo walikuja hapa ni garagaja na wale wenye ng'ombe original kabisa, wale watu kutoka kwenye mazizi. Mimi najua jamii yetu ya wafugaji, mfugaji wa kawaida harudishi ng'ombe nyumbani. Unaona minada ile mikubwa wanarudisha wale wengi ni garagaja, sio mfugaji. Mfugaji harudishi ng'ombe. Mfugaji akirudisha ng'ombe, mfugaji analeta ng'ombe, ana mtoto anaumwa, anataka kufanya. Na mimi nimetoka jamii ya wafugaji, sinidanganyi. Unasikia? Garagaja tu ndio anarudisha ng'ombe. Yaani wewe kama unaona kama matumizi ya nyumbani tu, kauze mnada ambao unarudisha.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutokea huko mkoani Katavi, ndio mwisho wa kapu la habari kitaifa. Hivi sasa tunapata mapumziko mafupi. Tutakaporejea nitakujuza tutakuwa na nani katika habari za kimataifa. Usibonyeze kitufe. Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam.
Kunywa maji safi na salama ya uhai.
Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Naam, shukrani sana mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nami, na kwa unajiunga nami hivi sasa, kipindi hewani ni Kapu la Habari. Hivi sasa ni wasaa wa habari za kimataifa kama zungumza al-akhi Zuberi Mgaya.
Karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Vikosi vya msaada wa haraka RSF nchini Sudan vimetangaza kwamba vimezidisha mashambulizi na kuchukua udhibiti wa maeneo ya Abu Kamara na Ombro katika jimbo la Darfur Kaskazini huko magharibi mwa Sudan. Duru za habari ndani ya nchi hiyo zimethibitisha kwamba vikosi vya msaada wa haraka RSF vimevamia eneo la Abu Kamara vikiwa na magari mengi ya kivita na kusambaza video kwenye mitandao ya kijamii zinazoonyesha wakisonga mbele kwenye eneo hilo. Vyombo vya habari vya Sudan vimetangaza kuwa mapigano hayo yamesababisha vifo vya watu wengi na majeruhi kutoka pande zote mbili za RSF na SAF, huko vikosi vya msaada wa haraka RSF vilijaribu kuchukua udhibiti wa jimbo lote la Darfur Kaskazini, ambapo jeshi la Sudan SAF na vikosi vinavyoshirikiana navyo bado vinadhibiti baadhi ya maeneo ya jimbo hilo. Harakati ya ukombozi wa Sudani inayoongozwa na Abdul Wahid Nur pia inadhibiti baadhi ya maeneo ya jimbo la Darfur Kaskazini, ambapo hayo yamekuja siku chache baada ya naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kusisitiza umuhimu wa kukomeshwa mapigano nchini Sudan na kuonya kuhusu athari mbaya za kuendelea mapigano nchini humo. Kwingineko, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametoa tathmini ya mazungumzo aliyofanya na wajumbe wa Marekani kuhusu jinsi ya kukomesha vita vya Urusi na Ukraine. Zelensky alisema mazungumzo ya njia ya simu ya Alhamis na Steve Witkoff na Jared Kushner yalidumu kwa karibu saa moja, yamechochea mwanzo mpya katika suala la miundo, mikutano na jinsi ya kuleta amani ya ukweli karibu. Zelensky ameyazungumza hayo siku moja baada ya kutoa maelezo ya mpango mpya wa amani wenye vipengele 20 uliokubaliwa na wajumbe wa Marekani na Ukraine huko Florida. Trump na wajumbe wake wamekuwa wakifanya mazungumzo na Ukraine na Urusi katika juhudi za kufikia makubaliano ya kukomesha vita hivyo vilivyoanzishwa na Urusi nchini Ukraine mnamo Februari ya mwaka 2022. Zelensky alisema imekuwa siku ya shughuli nyingi kwa diplomasia ya nchi yake alipozungumza kwa undani na wajumbe wa Marekani, ambapo alikubali kwamba bado kuna kinachohitajika kufanywa juu ya masuala nyeti, lakini akaongeza kwamba pamoja na timu ya Marekani wanaelewa jinsi ya kushughulikia hayo yote. Na tukitamatisha kwa upande wa habari za kimataifa, duru za habari zimeripoti kuwa kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong ameashiria kwamba nchi hiyo itaendelea kutengeneza makombora katika miaka 5 ijayo, wakati alipotembelea makampuni makubwa ya silaha katika robo ya mwisho wa mwaka 2025. Ripoti hiyo imeeleza kuwa kiongozi huyo amesema sekta ya uzalishaji wa makombora nchini kwake ni muhimu sana katika kuimarisha mbinu za kuzuia vita. Kim aliidhinisha rasimu ya hati ya uboreshaji wa makampuni makubwa ya silaha ili ziwasilishwe kwa mkutano mkuu wa chama unaotarajiwa kufanyika mapema mwaka 2026, ambapo utaweka mpango wa maendeleo wa Korea Kaskazini kwa miaka 5 ijayo. Ripoti hiyo inafuatia ufichuaji wa Disemba 25 ya mwaka 2025 wa Kim akisimamia ujenzi wa manuari ya nyuklia yenye uzito wa tani 8700 na majaribio ya makombora ya masafa marefu.
Namshukuru sana al-akhi Zuberi Mgaya kwa masimulizi ya taarifa hizo za kimataifa. Mtazamaji, kabla sihitimisha, tupate miongoni mwa yale niliyokuwasilishia siku hii ya leo. Watoto yatima na wanaoishi kwenye mazingira magumu wanaohudumiwa na JAI tawi la Ukonga waomba kushikwa mkono kuwasaidia mahitaji ya shule. Manispaa ya Kigoma Ujiji yajipanga kukabiliana na ongezeko la wanafunzi watakaojiunga na elimu ya sekondari mwaka 2027. Na katika habari za kimataifa, RSF yazidisha mashambulizi yake maeneo ya Abu Kamra na Ombro katika jimbo la Darfur kaskazini magharibi mwa Sudan. Na mtazamaji, na kufikia hapo mimi nakuwa sina la ziada, na siku na wakati mwingine kama huu ulikuwa nami Abdurrahim Salum Japan kuletea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa tulikuwa naye al-akhi Zuberi Mgaya.
Nikutakie utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kunywa maji safi na salama ya uhai.
Bidhaa bora ya Bakhresa.